Yuko mtu mwanasiasa anakuja kupigwa na kukufa, na itakuja kushtua nchi ya Kenya. Kuna kiongozi mwingine Kenya nimeambiwa anaenda kukufa mara mbili, mpaka ninakaa nasikia uchungu, namjua, niko na namba yake na siwezi kumpigia hata chukua.
Mchungaji na mwanzilishi wa kanisa la New Life Church linalopatikana katika kaunti ya Kilifi, namzungumzia Ezekiel Odero, kwa mara nyingine ametoa onyo na tahadhari kwa Rais William Samoei Ruto. Ezekiel ambaye alikuwa anatoa mahubiri yake kwenye kanisa alisimulia jinsi ameonyeshwa maono kuhusu kiongozi mmoja humo nchini atakayefariki kutokana na matendo yake maovu. Anajiri huku mauaji ya kiholela ya vijana maarufu kama ya Gen Z na utekaji nyara yakiendelea humo nchini.
And still both groups, the two groups, he understands what they want. They will thinking that you've understood what they want. And it is true, you've not understood what they want. And once they vote you in and you don't do what they want, they will come for you.
Takriban miaka mitatu sasa, Rais William Samoei Ruto amekuwa akipokea pingamizi kutoka kwa wananchi, viongozi wa upinzani wakisema uongozi wake ni mbaya kutokana na maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa kote nchini. Duru ya kwanza na katika wiki hii na wiki jana, maandamano makali yalishuhudiwa katika mji wa Nairobi baada ya mwanabloga mmoja almaarufu kama Albert Ojwang kuuliwa akiwa kwenye seli.
Ni mzuri kijana wetu, usicheze na wao. Walimuimbia Rais Kenyatta 2007, walimuimbia 2013, 2022, sijui 2017 and 2013 walimuimbia. 20 tena walisema si uchawi, ni maombi. 2022 walimwambia hatukutaki wewe. Sasa wamemuimbia Rais Ruto, hasla hasla, rais nisikie, hawakupendi. Usipowapa kile wanachotaka, wembe ni ule ule, watakunyoa hao watu. Rais, ulipoenda kwa makanisa yao na ulimtolea Mungu au kuwatolea, walikuimba wewe. Wakikukosa kwa makanisa yao, watakuhubiri wewe. Ubaya wangu ni huo tu, mimi nitakuambia kweli, na uzuri wangu ni huo. Si hao hao waliimba wakasema Rais Kenyatta tano ngapi? Hamtaki kusema nyinyi, na sababu nyinyi ndio mliimba tano tena. Uruto ikapasuka katikati, na wakasema hatukutaki wewe kwenda. Wakamwambia Mheshimiwa Ruto njoo. Unafikiria hawakutaka Raila? Hawakutaka Rais Kenyatta pamoja na yeyote ambao Rais Kenyatta anasema ni wake. So Raila si kwamba ulikuwa mtu mbaya, Huyo aliyekusupport hakutakikana. So kuku akanyolewa na vifaranga vyake vyote. Lakini ukweli ni huu, Rais Ruto, usifikirie hao watu walikupenda. Hawakumtaka Rais Kenyatta na Raila. Hawakuwa na option B. So the easiest one ni huyo. Na ulipojitenga na wao wakasema afadhali wewe umejitenga na wao. Lakini rais wangu, Hawakupendi.
Licha ya kwamba kiongozi wa nchi amekuwa kwenye mstari mbele kuzingatia masuala ya dini, pingamizi na maono kutoka wahubiri mbalimbali, maaskofu na mapasta kwa kile kitakachotendeka humu nchini kinaendelea kuibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya. Odera alisema ameonyeshwa kuwa kiongozi huyu atafariki kwa kupigwa na kufa, lakini hawezi kumwambia lolote. Kando na Ezekiel, kuna wahubiri kadhaa ambao wametoa tahadhari kwa Rais William Samoei Ruto. Ningependa haswa tuwasikize jinsi wanavyosema.
Mr. President, listen to me. There is a very serious conspiracy against you and your government. This morning when I woke up, I was crying tears because what I saw was not good. Hallelujah. Let us pray for this country that we are not going to destroy the country with our own hands. You know, people are playing with what we call a coup d'etat. It's not something you play around with. Our women, I am crying for you and I'm crying for your children. If the army takes over, it will not be business as usual. It will not be business as usual. What I saw 3 times, I am seeing the seat of the president empty. I saw the seat of the president empty. You hear me? And if the seat of the president becomes empty, you know the meaning of that. Mr. President, listen to me and listen to me well. I am a prophet. I'm not into politics. I'm here to advise you as an oracle of God, as a voice of God. Don't take every advice, especially from your opponents. Mr. President, don't take every advice, especially from your opponents. There is a conspiracy. There is a conspiracy to overthrow your government. People want to take advantage of the youth, and they are already working in it. They saw how you reacted with the youth, and they saw your weakness. They want to capitalize on your weakness, and they want